Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV, na shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Hope siku yako itakuwa imeenda fresh kabisa, kwa sababu tunaelekea sasa kuianza weekend. Kwa wale wenye vibe la weekend, mjiandae tu, na kama una mtonyo wako uandae mtonyo karibu ili ukafanye mambo fulani. Unajua weekend inakuwa ina mambo mengi. Haya bwana, ukawe na weekend njema. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Nimekusogezea story ambayo inahusu msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz, ambaye ni managing director wa Wasafi Limited. So kama ambavyo unafahamu, Diamond ni mwanamuziki mwenye mafanikio makubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Natoka ameanza kujitengenezea brand yake takriban miaka 10 sasa. Ukiangalia kile alichokifanya kutoka ndani ya miaka hiyo 10 mpaka hapa leo, Tanzania kwa ujumla, kwanza tunajivunia kuwa na msanii ambaye anaelewa nini maana ya muziki wake na ambaye anaelewa muziki ni biashara, kwa sababu ndani ya miaka hiyo 10 ameshafanya mengi makubwa ukizidi wale ambao wamekaa hata miaka 30, lakini huwezi kulinganisha mafanikio ambayo amekuwa nayo Diamond Platnumz na wao. Ndipo hapa unajua kwamba kuna mtu anaiface challenge kama vile anahitaji kufika mbali zaidi, lakini kuna mtu anakutana na challenge zingine hizo anaona kama vile akate tamaa afanye nini. Diamond si mtu ambaye yeye alisimama moja kwa moja bila kutetereka hapa katikati. Kuna wakati ameshafikia watu wanamshusha, kuna wakati ameshafikia anaanguka, lakini akati tamaa, anainuka na hatimaye mpaka leo tunaona amefikia sehemu hii kubwa. Kwa sasa hivi Diamond Platnumz anamiliki lebo ya Wasafi ile WCB, lakini pia anamiliki media Wasafi Limited. Tunakuwa tunazungumzia Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, kitu ambacho ni nadra sana kwa wasanii wa hapa Bongo. Amekuwa ni msanii wa kwanza kabisa kumiliki media yake, unajua eh. Yani yale mambo ya kwenda kupeleka wimbo sijui kumwomba fulani akanichezea wimbo wangu nikamuhonge pesa sijui DJ sijui presenter, kwa Diamond kwake ameshaisha, na ni moja kati ya kitu ambacho hata wasanii wenzake amekuwa akiwaambia watakapoenda katika media zake Wasafi TV na Wasafi FM wasitoe hata shilingi 10 ili kupigiwa nyimbo zao, wakapigiwe bure, wajivunie kwa kuwa msanii wao ametoa na kitu kama kile. Kwa hiyo ni jambo zuri sana la kumpongeza, na kama unakumbuka ilikuwa ni mwaka 2018 rasmi alipofungua media yake Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, wakiwa katika ule muda wa majaribio, ule muda wa kupiga muziki. Wamepiga muziki sana na hatimaye rasmi wanaenda kufungua redio yao sasa, moja kwa moja wanaanza matangazo. Sheria za TCRA kama ambavyo unafahamu, huwezi kufungua leo radio au TV labda umelipia mwezi huu wa pili, mwezi huu wa pili ukaanze matangazo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna muda ambao unapewa kuweza kufanya matazamio yale, utapiga kama ni radio itapiga sana tu muziki, na hata kama ni TV itapiga tu muziki, hata kama unaweza kukaribisha matangazo, lakini haiwezi kuwa vile vipindi serious kabisa. Yani kwa upande wa redio mara nyingi hivyo vile vipindi vya serious, sasa mtu anaanza kabisa kusikika redioni anaongea kwa redio waga, hapana. Utakuwa tu unausikia muziki, lakini baada ya muda ni kuanzia miezi 3 mpaka miezi 6 ndo baada ya pale TCRA wanakuruhusu sasa wewe kuanza kufanya matangazo ya moja kwa moja, ile ku broadcasting, yani ile watu wanaanza kutangaza sasa kabisa. Kwa hiyo tunaona kwa Wasafi rasmi sasa Diamond Platnumz akiwa ni mkurugenzi wa Wasafi Limited na kuwa anazungumzia Wasafi FM, Wasafi TV pamoja na WCB kwa ujumla, anaenda sasa kufungua redio yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia @DiamondPlatnumz, aliposti kile artwork ambacho kinaonyesha 88.9 Wasafi FM, akaandika kwamba kwanza kabisa ni washukuru kwa upendo wenu mkubwa sana sana wa kufanya kila nyumba, ofisi, daladala, Uber, Taxify, saluni, duka na magari yote kuingia watu wanasikiliza 88.9 Wasafi FM. Kiukweli tunawashukuru sana kwa sababu hii imeongeza chachu sio tu kwetu na kwangu, ila kwa vijana wenzetu wengi, kuwa kila kitu ukijituma, ukiomba Mwenyezi Mungu na ukiwa na nia njema kinawezekana. Tafadhali tunaomba ruksa ya kuanza rasmi matangazo. Kama uko tayari na unaipenda 88.9 Wasafi FM, comment chini naipenda Wasafi FM. Na ni kweli watu wali comment, unajua ile kitu, unajua Diamond ana fan base kubwa sana. Comment zilikuwa ni nyingi, hata nikizisoma hapa siwezi kuzimaliza. So rasmi amesema tafadhali, anaomba ruksa ya kuweza kuiwasha Wasafi FM na rasmi wanaanza matangazo. Baadhi ya comments nyingi zilikuwa zinasema sasa unaenda kuiface challenge ya media rasmi kabisa, uangalie namna gani utajitengenezea uniqueness wako ili uweze kuwa bora zaidi. Unajua katika media kila mtu anafaa.
Katika nyanja yake tofauti tofauti, lakini ule ubora na upekee ndio kitu pekee ambacho kitaweza kukufanya wewe leo ukaweza kuwa media ya kuzungumzwa. Kwa Diamond Platnumz alipata fursa hiyo kwa sababu kwanza amekuwa msanii wa kwanza kumiliki media, unajua eh? Kwa hiyo ilikuwa ni platform ambayo watu walikuwa wanaona kama vile ni wa pekee. Kwa hiyo hata ile kufuatiliwa sana imekuwa ni rahisi. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine tena namna ambavyo amejibrand, unajua eh? Yani namna ambavyo amejibrand Diamond Platnumz imekuwa ni sababu kubwa ya watu kuweza kuifuatilia media yake. Na ukiangalia ameanza kwa kuchukua hata watu kutoka katika media ambazo zina uhasimu naye. Ukimwangalia kama Raymond Mshana ambaye ni nani, ni voice over bora kabisa hapa nchini Tanzania. Napokuwa nazungumza voice over ni wale watu ambao wanatia sauti katika matangazo, yani katika vitu mbalimbali, teaser, jingles, promo, sijui kwenye ma PA unakuta zile sauti zao zinasikika, ndio tunawaita voice over. Umeona eh? Sasa alimtoa pale Clouds Media, ndiye mtu ambaye alikuwa akifanya hata yale matangazo ya Tigo Fiesta, sijui Imo, sijui nini nini, unamsikia. Ameenda pale amemnyakua. Lakini pia amemtoa Alia, alikuwa kule Zanzibar anatangaza, lakini pia alikuwa hapa Dar es Salaam, kuna YouTube ambayo alikuwa anawe kufanya. Angalia, amemchukua Jonijo kumtoa Times FM, amemleta pale. Times alikuwa anafanya kile kipindi chake cha Nayo Unaona, ilikuwa bomba zaidi, lakini amemtoa pale amempeleka Wasafi FM. Amemtoa Mbaba VC, ni moja kati ya voice over wakali kabisa. Alikuwa ni mtangazaji wa Jembe FM ambaye yuko jijini Mwanza ya Jembe ni Jembe, lakini pia anafanya vizuri kabisa. Ukimzungumzia mtu kama Mbaba, ukiangalia utangazaji wake, kiukweli Dar es Salaam kuna raha ambayo inakuja. Ni miongoni mwa watangazaji bora kwangu mimi ambao waga na waheshimu sana na appreciate mchango wao katika tasnia ya habari na namna ambavyo wanafanya. So ukiangalia watu ambao amewaweka pale, na kuna mengine maajabu makubwa labda tutakuja tutayasikia, sababu redio haiwezi kuwa na watangazaji watatu wawili, si ndio? Kuna watu wengi ambao tutakuja tutawaona pale, tutawasikia wengi, na hata wengine inaweza kuja kuwa surprise kubwa tukaona kitu cha tofauti sana. Sasa kitu ambacho watu wamemshauri kwamba umeiface challenge ya media, jiandae kabisa kuja na uniqueness yako, not kwamba tumeshazoea vile vipindi vya media saa 12 kuanzia saa 11 alfajiri tunapata vipindi like Power Breakfast, tunapata like Kokoliko, sijui Pambazuko, umeelewa eh? Vipindi ambavyo ni kweli zile show za breakfast lazima zile za nani za asubuhi lazima ziwe serious kidogo, si ndio? Lakini sasa unatutengenezaje wewe sisi kukufuatilia tukaache kuisikiliza Joto la Asubuhi ya EFM, tukaache kuisikiliza Bar Breakfast ambayo ni show bora kabisa Tanzania ambayo imebeba mashabiki wengi kutoka nani Clouds FM, au tukaache kuisikia ile show ya nani ya East Africa Radio, si ndio? Tukaje kukusikiliza wewe, una upekee gani ambao utakuwa nao, si ndio? Lakini pia tumezoea mid morning show, watu wengi wanakuja like Leo Tena, like Mambo Mtelezo, yani vipindi ambavyo kwanza unaweka wadada sana, si unajua, yani ni vipindi vya watu ambao wana maneno mengi hivyo nini na nini, unaona. Sasa una upekee gani ambao utatufanya sisi tuweze kukufuatilia? Kwa hiyo unapoamua kuiface challenge, inabidi sasa uende kwanza, unaingia katika media, lakini je, umeingia kwa namna gani, kwa njia gani tofauti ambayo imekuingiza kwa upekee wako ili tuweze kukufuatilia zaidi kuliko kumfuatilia mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho Diamond amefanya na tunamkaribisha katika soko la media ambao tuko huku muda mrefu, tunajua media ina challenge gani, kuna nini na nini, na hata ukiangalia namna ambavyo mapresenter tunaishi tunajua kabisa. Kwa hiyo tunamkaribisha na I wish afanye kikubwa zaidi ili iwe ikawe media bora Tanzania, ikawe mfano wa kuigwa kama media zingine zilivyo. Kwa hiyo karibu sana Wasafi FM, sisi tunakupokea vizuri na imani mashabiki pia, hata mtazamaji wa Mwendokasi TV atakuwa na furaha kusikia mmeanza matangazo, na karibuni tena katika soko hili ambalo lina mambo mengi sana. Lakini pia kitu ambacho kinakuja na upekee, jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz aliposti show moja ambayo iliwahi kutikisa sana hapo nyuma, kama unaikumbuka, ilikuwa inaitwa Bongo Dar es Salaam. Alikuwa akifanya Dude Bongo, Kulwa Kikumba, wengi tukimfahamu kama Dude Bongo. Dude bwana, kabla ya kuanza kuigiza hizi movie, alikuwa anaigiza hizi movie, lakini ule mchezo ulimpa umaarufu mkubwa sana mpaka akatoka kwenye Kulwa Kikumba kuwa Dude Bongo. Actually nakuwa mimi naanza kunene ile naanza kupenda mambo ya media, nilikuwa naicheki ile show yake, ilikuwa inaonyeshwa TBC kipindi hicho, ilikuwa kali hatari, yani alikuwa ni tapeli fulani hivi. Nakumbuka hata siku moja anampa mkono Mheshimiwa Rais, former President wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 Mr. Jakaya Mrisho Kikwete, alimwambia Dude bwana, usije kaondoka na saa yangu. Unajua alikuwa ni tapeli. Yani unaongea naye hivi hujamuona ishapita na pesa, ishapita na nini. Yani alikuwa ni tapeli fulani hivi. So tulikuwa tunaona baadhi ya posti Dude akiwa na posti yuko na Diamond Platnumz, yuko na Rayvanny, sijui Harmonize, Yupo pale Wasafi headquarter. Tukawa tunajiuliza hii nini tena? Kumbe rasmi sasa ile Bongo Dar es Salaam inaenda kurushwa Wasafi TV na itakuwa ni kila Jumanne saa 3:30 usiku. Kwa ambaye ni mtazamaji mzuri na uko umemisi ile kitu, kwa na imani utaburudika. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz pamoja na Dude waliposti kile clip kifupi ambacho kinaonyesha kama vile tunasema ni teaser, yani kile kinakuandaa kuangalia kile kipindi. Akawa ameandika kwamba sidhani kama wewe ulimisi hii Bongo Dar es Salaam ya Dude Bongo kama nilivyokuwa na imisigi mimi. Halafu imagine sasa ipo Wasafi TV. Anasema yani Jumanne saa 3:30 kwa alama niko State House pale, macho kwa Wasafi TV na isubiria niione. Akaandika pale Wasafi TV Bongo Dar es Salaam, Bongo Dar es Salaam, Dude Bongo, akawatagi pale Wasafi TV. Comments zilikuwa ni nyingi na watu wanasema karibu kwa mara nyingine Dude ili uweze kufanya vizuri. Tunaona sasa wasanii wa filamu nchini Tanzania wengi wanatoka kule kwenye mfumo wa zile DVD zile za kufanya kama filamu, wanarudi katika hii michezo kama hiyo Bongo Dar es Salaam, vile vikripu vifupi vifupi. Yani wengi wamekuja kwenye upande wa tamthilia, na ukiangalia sasa hivi zile filamu kama filamu zinakuwa haziuzi, lakini tamthilia zimekuwa top on town. Ukiangalia sijui kuna Kapuni, kuna Uba nyingi sana, kuna zingine zinaonyeshwa kule Maisha Magic. Ukienda ITV kuna Kimya Milele, sijui kuna Mtego, kuna vingi sana vinakuwa vinaendelea katika TV mbalimbali. Ukienda TV utakutana na maneno ya kuambiwa. Ni zote hizi zinakuwa ni series kutoka, ni kwa sababu kwa gani wameona ule mfumo wa filamu kama vile hauuzi, kwa anaamua kuja huku. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo wale wapenzi wa Dude mtakuwa mnamuona kupitia Wasafi TV rasmi, wanawasha Wasafi FM, lakini pia kwa Wasafi TV tutaona baadhi ya vipindi vinaenda. Tumemwona Johnny Joe pia amekuja na kipindi chake kinaitwa The Bartender. Ukiangalia namna ambavyo alikuwa akifanya nao You Know na The Bartender ni kama vile mlengo mmoja, sema The Bartender imetanuka zaidi na kuwa pana na kuwa sasa kusema imedamshi zaidi tofauti na Now You Know, na ubora umezingatiwa. Ukiangalia location yenyewe pale studio wanapokuwa wanafanyia ile The Bartender yao pale bar, tunaweza tukasema hivyo ni namna gani na ubunifu mzuri kabisa kwa Tanzania. Imekuwa the first kwa show kama hiyo kuonekana, ingawa mbele zimeshafanyika nyingi tu, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanatoa comments zao wanasema tudu wamekopi, lakini bado hawajawa bora zaidi kama mbele. Na hapana, hakuna mtu ambaye sasa hivi eti ana chake peke yake. Wengi wanakopi, sema wanaangalia namna gani ya kuboresha, ila je, uniqueness wako uko vipi? Kwa hiyo na imani issue itakuwa nzuri zaidi. So sikiliza Wasafi FM kwa mkazi wa Dar es Salaam na Zanzibari imewafikia. Tunaona sheria za TCRA miaka nyuma kidogo ilikuwa ni baada ya miaka 3 utakapofungua media yako ndio unaweza kuongezewa mikoa, lakini hivi karibuni sasa tumeona kuna media ambazo zinakuwa zinakuja kwa muda mfupi wanaenda wanapewa mikoa kulingana na sheria ambazo zinaenda zinabadilika. Sijajua kama ni rasmi imekuwa hivyo au imekuwaje, lakini tutakuja tuone hapo mbeleni itakuwaje tutakapoifahamu sheria kwa undani zaidi na mambo mengine yatakavyokuwa. So shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Shout out kwa ambao umeendelea kudropisha komenti zako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma, na nikukaribishe tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV, ujisikie uko nyumbani kabisa, kwa sababu uko hapa kwa ajili ya kuhabarika, kuburudika na kuelimika kwa kiasi kikubwa. Jisikie uko nyumbani, hata usihofu. Wewe niambie tu chochote kile, mimi nitakuletea. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri na karibu tena.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.